Kaĩ kĩng'ori ĩno nĩ mbia ĩrĩ ka rĩu nĩ tũkũria nĩkĩ nĩ tũgũkĩũria tondũ rĩrĩ kĩng'ori ĩno ĩrakĩenda atumia othe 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 othe. Kaĩ nĩkĩ ahana? Ĩ ndũkũigua no ũrĩa si hata unasikia huyu hata nĩ mwendete mũno. Kaĩ nĩkĩ akũheaga?
Nilikuwa nampendaga, saa hii simpendi mama.
Ulimpendaga siku hiyo?
Kĩng'ori ĩno.
Sio saa hii.
Saa hii umeanza kusikia ile ushindano amekudunga.
Ilike ndio maybe akuje hapa. Usikubali kupeana Magi kwake kwanza. Wacha kwanza Magi afanye kazi yake.
Reke wacha nikwambie Susi. Eh?
'Cause alikuwa anasema mpaka anataka mtoto wake ati ampeleke ushago mama. Hapo ujaribu kuangalia sana.
Hakuna mtu anasema ati si mtoto yake, lakini kama ni kumpeleka akuwe na kwashiakoru, hiyo ni mzuri kweli.
Sitaki Magi na mtoto wake wateseke. Hapana.
Na Maggie reke ngwire, hata kama unapenda mwanaume, pana penda yeye, unajisahau. Mtu anaenda kufanya shingo ni kama huku mifupa ilikuwa inatokea. Si bwana anatusaga bibi? Ni kama hakutusi unampenda ya nini? Hiyo upendo ni ile ya ujinga.
Wow.
Nĩ kana tiguo mũirĩtu ũyũ Susan?
Ukisi you have a good mommy. Nĩguo mam.
Mũthuri eti wa gũkĩgemagia mũtumia wake ona rĩtwa ni
Si hata maandiko imesema, na nyinyi wanaume muwe mnapenda wake zenyu, na nyinyi wanawake muwe mnawatii.
na ni
Kwa hivyo sisi ni watupende na si tuwatii, na utamtii kulingana na ile mapenzi amekupatia na amekuonyesha.
Wacha tukae kibibilia, si ni kweli?
Huwezi mtii hivyo bure. So kama hakupendi utamtii aje?
Hata hutaweza.
Surely. Eh.
No ingĩkorwo ũhĩge
Sima muamini na utuombee Mungu, hata si atupatie. Hata mi sina mama wangu alipasi.
usijali.
Sasa nilikuwa nimeona King'ori, lakini nasikia
Na kaĩ kĩng'ori ĩno nĩ mbia ĩrĩ ka rĩu nĩ tũkũria nĩkĩ nĩ tũgũkĩũria tondũ rĩrĩ kĩng'ori ĩno ĩrakĩenda atumia othe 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 othe. Kaĩ nĩkĩ ahana? Ĩ ndũkũigua no ũrĩa si hata unasikia huyu hata nĩ mwendete mũno. Kaĩ nĩkĩ akũheaga?
Nilikuwa nampendaga, saa hii simpendi mama.
Ulimpendaga siku hiyo?
King'ori ĩno.
Sio saa hii.
Saa hii umeanza kusikia ile ushindano amekudunga ya maisha. Usipojishuna masikio hata wewe mkirudia huyo king'ori mtaona vile maisha itakuwa. Hata hiyo makai unaona hiyo yote itaisha.
Siwezi.
Eh?
Aki, asanti mama.
Na kai we nawe niwe hata ninashangaa sana.
Hiyo sasa si tumeachana nayo. Kwa nini?
Ulikuwa unataka kuolewa na huyu king'ori, alikuwa na huyu.
Si ndio? Nilikuwa nimesema mpaka tukaenda mpaka kwa pastor mam.
Niona hau ndikũnyitaga wega mfanye harusi.
Hata kama si harusi, at least tuandikishe.
Bora tu ushikanishwe na yeye.
Nisikiange tu niko na mtu ako karibu na mimi mami.
Oi, hata kama unataka kuolewa, hiyo ni ile sababu mbaya. Si unaona hivi? Haka ni kasichana kadogo sana. Hata haichagui.
Katapata mzungu.
Wewe naona umekaa kidogo. Umekula chumvi kidogo.
Mi nime
Lakini hii ni kama si ni mwariguo. Ai ai ai.
Ni kama msichana wangu serious.
Ũyũ ũcio na nĩ arigithia nĩ wa gĩthemba kĩrĩkũ? Ũcio ekwenda mahoya. Anataka maombi.
Lakini mi sikuwa ninaangalia umri, nilikuwa nimeamua kwanza amenipenda mani na mimi nimempenda.
Awekelewe mpaka miguu.
Si tuendelee na maisha mama.
Yaani, lakini hata kama hamujasoma siku ya hiyo maisha mumepitia, sijui mtasoma siku.
Ah, tumesoma mam.
Mwana wani, umesoma kitu?
Kabisa.
Si unaona mimi bado niko mzuri na ninangojea Mungu.
Na we ni mami yaki. Yai.
Na mimi mutaharibiwa hata muzeeke kutuliko.
No, God forbid.
Eh?
Mungu asikubali.
Sasa mtu ashike masikio na usome.
Sana.
Ona kwa mundu ndathomaga na rĩene rĩ, rĩu nĩ mũkwanjia gũthoma na rĩene.
Si tumesoma na yetu already.
Rĩu rũgano rwanyu rĩ, rũu rũgano rwanyu rĩ, rwĩna gĩthomo kĩritũ.
Si tumepitia mami, tumepitia. No, tumepitia mama.
Juu utakuta mmeoleka na mama yako pamoja. Ati na mtu anawapenda. Anawapenda amuoe amufanye nini? Mama na mtoto. Magi.
Wewe.
Na alikufanya nini saa ile alijua wewe unataka bwana yake?
Mage.
Eh.
Ah, unajua sasa kulingana na ile hali alikuwa, mi nilimuelewa kama mwanamke mwenzangu.
Eh.
So hata nilipokuwa ninaongea na yeye ndio akubali tukuja Nairobi, nilimwambia sikuwa ninajua.
Eh. Eh. Eh.
By the way, in fact, si hata alikuja kujulia town ati tunakuanga na King'ori.
Sikukubali kumwambia saa hizo. Kwa nikimwambia hatakubali. So nilimwambia nataka kumsaidia nimtoe kwa hizo shida. So alikuja kujua. Sasa venye alijua, hey, haikuwa rahisi mam kumsikiza na kumuonyesha sina haja na King'ori. Ikafika mahali mpaka King'ori mpaka ati ananiletea present, nikamwambia sitaki unless aletee Mage na mtoto wake. So si niliyemuelewa ni mwanamke kama mimi mam. Na venye mimi siwezi taka kufanyiwa, siwezi pia mwanaume mwingine afanyie mke nini mwanamke mwenzangu hivyo.
Hiyo ni makosa sana. Juu mtu hata akisikia aangalie umri wa huyu na aangalie umri wako, hapo itaonekana wewe huku wa makini niguo Magi tondu riri mundu wina mutumia ta uyu uramuona akakwenda niki anakutaka kwa nini Magi?
Lakini mam si sasa alikuwa amechukua Mage mbeleni na wamepata mtoto.
Hata kama ni hivyo,
Ndio akuje sasa nipate.
eh?
Mage hana makosa.
Wewe ukadanganywa.
Alikuwa anataka bibi yangu.
Sikuwa ninajua ni mtu wa mtu, sikuwa ninajua ni bwana ya mtu mam. Na hiyo nilisema na nikaambia Mungu asiwahi nipatia bwana ya mtu.
Na wewe unaonekana ni mtu anajuana na Mungu.
Si kuna wale wako wazee na mtu maybe alidivorce na hakuna relationship yoyote na bibi yake na wako hivyo, sio ile ya kuachana leo kesho tena wamechukuana.
Ndio inatakikana na nini?
Kuna ule mtu amefiwa kama mimi. Mambo ni mingi kwa dunia mam, na watu ni wengi na tofauti.
Na ndio nilimwambia pale kitabu, kama before uanze urafiki sasa na mtu ulimie kabisa hiyo, ulimie limie, unauliza huyu, unaenda kwao nyumbani, unajua
Ndio hiyo mam, unajipatia time. But King'ori ni mjanja mam. Unajua tulikuwa tumekaa miezi ngapi? Tulikuwa tumekaa kaa na King'ori.
Lakini wacha nikwambie msichana wangu, siku hizi mtu ambaye hakuonyeshi familia yake, akuambia hii ni brother yangu, hii ni mami, hii ni baba ama kitu kama hiyo, usikubali.
Ni kweli.
Watu siku hizi wako na uongo mwingi sana.
Ni kweli mam.
Unaona, si ni shida hii si ni shida,
Kweli. In fact hata nilikuwa ninaaibika tu, ninashindwa nitaambia watu aje.
si hata ni kuaibika juu si ni mtoto kama wako huyu.
Marafiki zangu wananiuliza. Watu wananiuliza kwa nini?
Ai,
Kwa nini wafanye huyu msichana hivyo? Sikuwa ninajua ako na bibi mam.
hebu imagine hata hii picha ni picha ya aina gani?
Si mzuri mami.
Huyu ni mtoto wako kabisa, ati na bwana hey, akuwe bwana yako
Si uongo. Kwa ukiwapata kwa nyumba na msichana wangu anaitwa Fei, utafikiria tu amezaliwa tu siku moja.
hii uko na msijana amefika kama hii
Utafikiria tu ni mkubwa tu kama Mage, hata kama wametofautiana tu kwa miaka ni kidogo.
riu ni wakiona hiyo wewe ni haibu njũru mũno.
Ya kabisa.
Magi, pole sana, ndukamake, usijali.
Na koza kona kimwili kikubwa kuliko Mage, utafikiria hata ni mkubwa kuliko Mage.
Bado ukikaa vizuri, unaona saa hii juu Mungu atakupea nafasi uende ukafanye kazi ukitengeneza hizo icio uguo uguo, wikare wega, Mungu atakupea bwana mzuri, bwana hata kusubua ufanye hata wedding.
Ako na kimwili kikubwa. Mage anataka mzungu mami. Mage anataka mzungu.
Mimi nataka mzungu mama.
Kaĩ ũkĩmuonete na ndũkĩrĩ ũranjĩra
Hapana, sina namtafuta.
komuonete akuga maita amesema mara kama manne.
Hiyo ni kitu, na unajua ulimi uko na nguvu ile unayonena.
Apokee ona ngĩkena mũno anjĩra oke andehere ndori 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 I give you kana ĩtagwo ndori ũracio mali niletewe na mzungu
Kama mzazi mwambie apokee, si ndio tupande ndege mami. Inaitwa dawari.
au dawari. Unaona akisema hivyo, wasichana nawajua.
Mama.
Kuna mahali ameweka hivi kidogo, imetoa kitu, anagojea sasa.
Mage, ni ukweli ama uko na yeye mahali
Magi
Sijaona,
ama mlikuwa mnaongea kwa hizo simu kwa mitandao?
nikiona si nitawaambia.
mimi bora tu uende ukae maisha mzuri na niletewe mali nikae hapa nikule nifurahie kusaa kwangu.
We, kama labda mmepatana. Jamani.
Unajua wazazi tunaumiaga sana.
Kweli mami.
Mtu anachukua msichana hata kitu haupatiwi, anaenda anakaa hakumbuki
Hata akumbuki ulizaa na umelea kwa shida. Sure, ni kweli mam.
ati na mumeenda kuzaa na wenu aje, si mutataka watoto wenu hata waolewe mupate muletewe mali.
Ni kweli. Kweli mam.
Mali ni haki ya mzazi, ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa mam.
Niguo hau Suzie.
Kabisa. Kabisa mam. Hiyo ni kweli.
Mtu hapeleki mali kwenu anakuwa na njia gani?
Hata akuoi. Huyo ni kama boyfriend tu.
Hata alikuwa na wa maandiko alikuwa anaitwa nani? Ule Jacob alifanya kazi miaka ngapi?
Miaka 7 na ingine 7.
Na ingine 7.
Ndio apate bibi.
Unaona, miaka 7 anataka bibi, anaambiwa sio huyo.
Ni mwingine. Anaingia tu kwa shamba tena.
Anabadilishiwa. Oh.
Anafanyia mjomba yake miaka 7. Hiyo ni miaka 14.
Imagine.
Alafu usifikirie siku hizi ati msichana ni bure hivi. Hivi tu kupeana.
Unachukua tu na chips na soda na hiyo unamaliza.
Eh?
Kwanza hata shida ya siku hizi anataka akuje akule kenye umetafuta. Sasa kama King'ori alikuwa amekuja kwa maisha yangu, ndio kile ninapata tuwe tunakula na yeye.
Wewe unaonekana ni mtu amejipanga.
Kwa hivyo
Uko na kanyamu.
mimi hata si kanyamo, lakini kama unaweza kulea watoto wako mam, si umebarikiwa na pia unashikilia maisha kama ya Mage.
Umebarikiwa.
Hiyo tu, si mambo mingi kwa dunia.
Tena anataka uwe kama mtoto yake tu.
Si anataka sasa, anataka kukula atumie kenye uko nacho.
Kukula tu na kuonekana kofia huko. Usikubali hiyo tena.
Si ndio hiyo sasa?
Hata kama
Siwezi kubali mam.
kuolewa ni kuzuri, ngojea Jehova.
Ni kweli atakuja.
Ule atakuja.
Naamini atakuja. Hiyo naamini kabisa.
Kaĩ Magi ũkĩiguire ihoru kana nĩkĩ?
Hapana, mimi nawasikiza tu.
Rĩu Suzy rĩ, ũhoro waku nĩ ndawĩigua. Na rĩu rĩ, ninataka ufanye hivi. Wewe utarudi na usione kama mimi ni mbaya. Si umeniambia uko na msichana kama hivi? Hautaashiria tu hivi hivi hivi.
Hapana. Hapana. Siwezi kubali.
Umefanya vizuri sana na Mungu atakubariki. Sasa uende upange ile siku utakuja hapa. Niongee na brother ya huyu na niongee na huyu, tusikizane, tuwe kichwa kimoja. Ndio ukikuja ile mambo tutaongea, hatutakosa kusikizana. Ninaona tutaelewana.
Naamini hivyo mama. Na pia brother
Na usikuwe umekuja kama ile fisi ndani ya pusi.
mam, siwezi. Kwa nini nikuwe hivyo?
Unaona siku hizi wasichana unaogopa kidogo.
Kwa nini mam?
Ukuwe ni mtu ako na ukweli yake ya Mungu.
Mam sina unafiki.
Mtoto yangu asiende kuharibika.
Sina unafiki ndani yangu.
Wacha tuone hiyo siku.
Sina. Kama ningekuwa nayo, ningepatia Mage kazi na pia nimwambie aende ajitegemee. Lakini saa hii nilimwambia anataka ajipange tu hapo.
Na umemfuatilia.
Kama ni kitu yake kenye anatamaningi atafute tu.
Kwani umemfuatilia?
Na amekwambia mpaka nilimfungulia account, sijui kama amesave ama alitoa kila kitu.
Alikuwa amenieleza kidogo hiyo.
Nilimfungulia mpaka account na ndio nikamfungulia mpaka YouTube, kama ni mambo zake aweke huko, ako na followers ambao wanamfuata wanataka kujua venye Mage anafanya. Yeah. Mambo kama hizo.
Mimi bora mtoto yake akule vizuri, mtoto asome na wakuwe na afya mzuri.
Amen. Itakuwa hivyo mam, kwa uwezo wa Mungu.
Mtu nikimwona tena nione ni mtu ako na maisha mazuri, sio ati mtu akwenda kuzunguka hapa na pale.
Ni kweli. Unless ajitoe kwa mikono yangu, unless ajitoe yeye mwenyewe. But akikaa kwa mikono yangu, atakaa venye atataka na pia atengeneze maisha yake tu polepole. Unajua hatutaishi na yeye, cause atataka ile freedom yake. Ama tu Mungu ampatie mzungu kama venye imekuwa ombi lake. At least nione hata yako na kanyumba kake kazuri, ako na kitu anaita yake.
Na tumeongea, lakini wacha na yeye tusikie moyo wake. Wewe no kwaria turakiaria na no tukiarie tuongee na yeye hatujui amepanga mzungu pengine ako airport anamngojea, na sisi tunaongea mambo ya kule kwa kupondoa.
Tumeongea sana sisi wawili.
Kama ni huo mzungu mwenye nasindaga nikisema atanitafuta tu. Atakuja juu mimi najuaga mimi ni mrembo na hiyo ndio bila yangu.
Amen. Itatimia Magi. Mimi uko na nguvu.
Rĩu Susi, mulikuwa vile mlikuwa na mnakaa, unaona utaenda muendelee ku
Suzie anakuaga mzuri, si ati ni mbaya, anakuaga mzuri, hata ananifanyiaga kila kitu nikimwambia nifanyie, ananifanyia. Nikimwambia mtoto hana hii, anafanya.
Ubaya ni huyu tena akuje huku tena, si unasikia iko ile upendo mingi ati ya King'ori. Tena nisikie tena hayuko kwako, ningia nĩathire gwĩ King'ori mwa bwana yake.
Oh,
Mage sidhani.
Nĩguo
Mage unaweza.
mi siwezi.
rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũgwĩkwo atĩa?
Oh. Si nimewaambia nitaolewa na mzungu. Sasa tena King'ori anaingilia wapi kama
No unajua mzazi ni wa kuongea.
Na ni vizuri kuuliza mam.
Ni kuongea tu.
Ni vizuri kuuliza.
umeniuliza vizuri, lakini mimi nilisimamaga na msimamo moja, mimi sitawahi hiyo venye alinikanaga mbele ya kila mtu, alafu mimi nijipeleke huko nikamwambie bado nampenda. No, siwezi.
Acha tuamini. Acha tuamini ameweka hivyo kwa roho yake. Kwa hata mimi nilicancel, nilisema mambo ya mapenzi yetu na King'ori imeisha.
Kama Magi anampenda hivyo na hawezi mpenda back, hata mi sioni hiyo mapenzi yangu tu, ninaona pia ni fake. Cause kama ingekuwa ni genuine mom, angenidanganya ati hana bibi. Afadhali tu angeniambia niko na bibi, niko na familia. Tujue kama nitawezana na yeye akiwa na yeye ama hatawezana. But kile niliandika kwa roho yangu, bwana ya mtu sitaki laana ya Mungu.
Na ninakubali hivyo, na ninakubali hivyo, na vile ninakuona wewe ni msichana ambaye ako na heshima, uko na heshima, lakini sio ati pale tena na wewe unaweza badilika kama wanawake vile leo ako hivi, kesho ako hivi, tena nisikie umeanza kutesa tesa msichana yangu juu King'ori ati amekuja.
Yeah. Hiyo ni kitu naombea roho yangu mam, isiwahi fika hapo. Ni kitu naombea roho yangu mam. King'ori amekuja kwangu. Ai, hapana mam, hapana mam.
Ningĩ oke gwaku akũhenie.
Siwezi mam.
Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngĩ ndakarĩra, ingĩigua ũru mũno mũno mũirĩtu mwega tawe ũgĩũka kũnjĩra ũguo maũndũ ta macio, ingĩigua ũru mũno.
Siwezi mam, si afadhali nikae hivyo. Lakini si nimekwambia pia ukiomba unatuombea mam. Si wewe ni mzazi na uko na baraka.
Nĩngũhoya, niĩ hoyaga mũno, hata nikilala ninawakumbuka kumbuka watoto wangu.
Tena mam, hata kukaa kama unaweza watoto wako na mambo zako, ni lazima ukuwe na mume. Si wewe Magi aliniambia umekaa.
Lakini no andũ matihuana, watu hawafanani.
Je, watu hawafanani ni kweli, lakini
Inategemea na vile umeamini.
yeah, na tena venye umekata kauli kwa roho yako.
Ĩni.
Yeah, So moyo ukikata kauli umekata.
Wacha tuamini hivyo, wacha niamini mmekata kauli nyinyi wawili, ni kazi mnaenda kufanya mupate mali.
Ni kweli.
Hata nikipiga simu nataka 2,000 ama 5 zinakuja mara moja kwa simu yangu. Hiyo itanifurahisha. Nĩguo no sio ati ni
Hakuna mtoto, hakuna mzazi hafurahii baraka kutoka kwa watoto wake.
no thũrĩte kũgũrĩrwo na gacukari kana mũgakĩnjũkĩra rĩu ona gacuka gakwa nĩ ndĩrona nĩ gatarũkire ona ndiramenya.
Sio hiyo tutatengeneza mam. Unajua sasa ni first time na ndio sababu tumepatana.
Ĩĩ ona nginya ngona karatũ nĩ mwakĩndehera nona gaka rĩu ningĩ nako nĩ kanjĩrĩirie gũtarũka.
Ni kweli mam, hiyo yote tutasolve, usisikie shida.
Nĩngũkena mũno, nĩngũkena mũno.
Hata mimi nimefurahi, sikuwa ninafikiria nitapokelewa hivyo. Nilikuwa na uoga in fact.
No harĩa hoete ulikuwa umeomba, nilikuwa nasikia ta ingĩtandũka ũguo mbara njũru mũno mũndũ okĩte gũhĩtĩria na mwana ũyũ waku.
Kuomba hiyo ni lazima. Aki I'm much humbled. Ninanyenyekea sana, nasema ni asante. Nimefurahi sana.
Hata mimi umenifurahisha. Unajua hiyo kuongea, hatukuwa tumeongea pata wakati wa kuongea wakati huo mwingine tuliona
Sure. Hata singekubali kujitambulisha kwenyu.
unaona, lakini siku ya leo na wewe ni mwerevu sana, umetufanya tukatulia, ndio ukakuja.
Nilijua hapa nikisema ni mimi, ai, kutaharibika. Singekuja kama moto imewaka, ni lazima ningengojea kwanza itulie tulie.
We ni kweli uko na hekima.
Ni Mungu, imagine, si mimi. Kitu yoyote ukiaminia Mungu na umuombe, yeye anatengeneza njia. Si anasemanga yeye ndio umulikia miguu zetu. Yeah.
Acha tuone sasa, ukienda ujipange, na wacha tuamini Mungu. Hakuna mzazi anapenda mtoto wake akisumbuka. Ni ombi langu na tamaa yangu ni kuona mtoto kama huyu wangu amekaa vizuri. Hata wewe vile Mungu ametushikanisha, ni Mungu ametupatanisha, ningetaka kuona uko na maisha mazuri, muwe na maisha mazuri na kila mtu apate Bwana.
Asante.
Hamuko hata Ibrahimu na Sara walikuwa.
Ni kweli, hatuko wazee hivyo.
Si tunasomaga Biblia? Hiyo miaka haijafika. Ngai amũkũrathime mũno.
Tunaaminia Mungu hivyo. Asante. Mimi nimefurahi sana. At least hata kupata mama.
Ona wakĩnyua o maĩ hatirĩ.
Hii inatosha mami, hii inatosha.
Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũkĩgeragĩria na ngone gatũma nĩ gangĩkĩhĩahĩire harĩa.
Na next time najua tu tutajipanga vizuri.
Naigua mangĩ ũgakĩbanga wega mũgeni ũyũ waku na arĩa kĩrĩa gatũma kana ona kamũkimo.
Si hiyo kwa bag, kwa hiyo bag ya hiyo nilikuwa nayo iko na kasweta hapo ka bag ka black, iko na kasweta kangu, si uniletee nivae. At least mam, nimefurahi sana na cause naona sasa masaa imeenda sana, mimi utaniruhusu.
Niĩ ngũkwĩra ũthiĩ na wega na Ngai akũrathime, ũkinyĩre njĩra gatagatĩ.
Amen. Amen.
Tukionana siku hiyo ingine, Mungu atakuwa ametenda mambo mazuri.
Ni kweli kabisa. Naamini hivyo.
Ndio tupate nafasi ya kulea ule mtoto.
Mungu atamsaidia, atakuwa na atakuwa vizuri pia.
Hata amekuwa.
Eh.
Hata amekuwa.
Unaona sasa venye nilikuja najua hata sijabeba sweta ya maana, but hii pia itanisaidia nisipigwe na upepo sana.
Unajua mkiwa huko Nairobi mnavaanga tu ile tu.
Tunavaanga tu kienyeji kienyeji.
Huko hakuna baridi. Huku kwetu baridi inakuwaga.
Eh, ndio nasikia kama hata Mage ni mkubwa angenipatia sweta.
Unaona hata kasura kamekuwa kaburaki kidogo. Unajua akikuja huko kwako wiki mbili arudi sura mzuri.
Eh, kai. Eh, hivi kweli kabisa. Lakini asijiachilie sana. Hizi manguo kwanza. Ai,
No rĩu ningĩ mĩbuto ĩno.
mama nakuelewa.
Mĩbuto ĩno. Na nĩ nyonaga Mangĩ nĩ ahete gĩtĩo mũno.
Hata
Ĩ ndũkuona nguo ĩrĩa enayo?
mm, mm.
Tondũ kamũbuto nĩ karenda kũbuthwo na hau. Ĩĩ. Nĩamenyagĩrĩra mũno tondũ nĩoĩ ndiendete mũno agĩikara ũguo ndũĩ rĩu nĩekuona mũirĩtu ũraumire Nairobi, ametoka Nairobi ameharibika na bado ni kasichana kangu kazuri.
Avangi trouser akiwa huku. Lakini na sawa. Oh, hii. You mean huku watu wavangi trouser ama?
Najua hiyo maneno hatupendi sana, lakini unajua
Mm. Mm. Tena hata kwa heshima.
heshima ya mzazi.
Mm.
Akienda huko wacha tu avae, lakini akiwa hapa na ni yeye tu, saa zingine hata simuulizagi, ni yeye anafeel wacha nifunge ka.
Mm. Mm. No, ni tu anaona mama ana deserve. Na ni vizuri. Magi, asante. By the way, ni msichana wa heshima, si mbaya. Hamwezi kosana, ni ngumu sana.
Gaka kairĩtu gakwa rĩ, nyendaga gũkamenyerera mũno na Ngai nĩ andeithĩtie.
Niguo.
Kwĩragwo atĩrĩrĩ,
Mm. Ninajua hata wakati alikuwa kwa kina King'ori, kama ungekuwa unajua life alikuwa anapitia, ungekuwa ushamuendea huko.
ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma ngoro na meciria, kũũria mwana ũyũ wakwa, mwana ũyũ wakwa, rĩu aroririo kũ rĩu?
Mm. Mm.
Ona Ngai ndagĩkũrathime, no reke ngwĩre, tondũ Ngai nĩatũnyitithania, nĩ ũkona mũthenya ũmwe, ngoka gwaku mũthenya ũmwe ona nginya onawe ũkene.
Mm. Oi, thank you ma'am. Thank you ma'am. Ndakena. Hata mi kupata ma'am. Unajua hata mi nimepata ma'am.
Oh, eh.
Eh. Mimi nikipata rafiki nisifungiwe gate.
Oi. Hii mlango umefunguliwa.
Eh, hata brother yake umwambie tu, uniombee tu ile msamaha. Mwambie sina ubaya.
Huyo ni wa kuharibika kidogo, anachemukaga kuchemuka.
Si ndio ninakwambia kama we mam, ujaribu tu kuongea na wewe.
Lakini si umeniashia hiyo maneno?
Eh,
Mimi nikimuita nimkalishe chini, atasikiza alafu anjĩre haithuru mami nĩagĩũke agĩrwo.
mm, atakusikia. Mm, wow, nitafurahi hiyo siku. Hiyo ndio itakuwa my happiest day.
Nawe ũkĩmenye ona akorwo ndũkĩrĩ na ti kwa kĩng'ori ona ndũgakĩaga o gacukari ũgakĩndehe. Ĩ ngoro ĩkĩigue wega.
Mama, hata sukari nimekuletea.
Mangĩ hau hena kanyamũ.
Eh, nimekuletea sukari. Eh, nimekuletea sukari na pia ukinizindikisha sitakosa 500 mami.
Nĩ kũrorohia. Nĩ gakũrorohia. Nĩ sawa sawa.
Unajua huwezi tu omba msamaha hivyo mikono mitupu. Na ninajua mzazi pia anahitaji kukunywa.
Mangĩ nĩ tũkũmũkinyia harĩa ndagagĩke atĩ.
Sawa, hata si ameweka gari yake hapo si.
Oh.
At least mkinitoa tu kwa gate ni hivyo mi nitaenda.
Okay.
Eh, tukiwa na kamera wangu cameraman wangu.
Nĩ sawa sawa.
Nimefurahi kunikaribisha. Mungu awabariki. Nimefurahi kuona Mage yake.
Ameni.
Nilikuwa nimemiss mom. Unajua tulikuwa tumezoeana. Nilikuwa nimemiss sana.
Nĩ mũronania no nĩ mũronania mũtithũraine.
Ah, tunapendana sana.
Nĩguo nĩguo na wendo nĩ Ngai, wendo nĩguo Ngai.
Eh, upendo ni Mungu, si uongo. Kama hauna upendo usidanganyane, unajua Mungu. Yeah.
Niĩ rĩrĩa ngona ũthiĩte ũkamenyera kairĩtu gaka gakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega ona ngakwenda rĩu makĩria.
Mm. Mm. Sina unafiki na yeye. Ninampenda tu hivyo, nilimpenda tu hivyo bure mami. E, na uniamini hivyo. Na in case ukisikia kuna kasoro, niambie tu.
Nimekuamini.
E, usiweke kwa roho. Pia mi ni mtoto wako.
Rĩu namba yaku nĩ tũkĩrĩ na ya Suzy?
Niambie.
Eh, mimi niko na namba ya
E, ako nayo.
Ũkona wĩnayo nĩgetha.
Sisi nitakupatia.
Tukaragia. E, ni sawa sawa, mi nitawaacha cause naona giza imeingia.
Ni sawa sawa.
So nimefurahi, kile tu ningeomba mama, uniombee tu baraka.
Tutakuombea baraka.
Eh, at least tushikane mikono, uniombee baraka. Na ninaamini Mungu atatubariki.
Nĩ tũgũcokia ngatho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya jioni ya leo.
Baba, ni asante kwa sababu ya huyu mgeni umeniletea siku ya leo. Tazama Mungu Baba, ile uhusiano wamekuwa nayo na msichana yangu Magi Jehova. Mungu Baba alikuwa kwa msaada kwake wakati alikuwa na shida Jehova, akamchukua na roho safi Jehova, mpaka akarudisha hali yake ya kawaida. Jehova, ninakushukuru na ninakuabudu. Asante ni kwa maana amekuwa na upendo wa kushughulikia huyu mtoto wangu, amefikisha miguu yake mahali hapa Bwana. Naomba ukambariki, ukamneemeshe neema yako Jehova, anapotoka anaporudi Jehova, pamoja na jamii yake, pamoja na kazi zake Jehova, ukaweze kumbariki na kumuinua. Mungu wangu na Baba yangu ni asante. Tunakupa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu. Twamuombea safari njema Jehova, tukisikia amefika nyumbani mwake Jehova salama. Sifa na shukurani zitakurudia Bwana. Mungu Baba, na sisi tukiachwa Jehova, twaomba Jehova ukakue pamoja nasi na utuongoze kwa kila hali na njia Bwana. Tunakuinua na tunasema ni asante, na ni katika jina safi la Yesu Kristo Mwokozi wetu twahoya ona twacokia ngatho.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante mama. Hiyo maombi imefikia Mungu.
Ĩĩ. Ngai nĩaiguaga.
Na ubarikiwe sana.
Amen.
So until next time, our viewers, muendelee kusubscribe, kuview, kufollow na pia kushare. Msisahau Magi Magi. Najua kuna kitu atawawekea huko. Queen Suzzie, my queens, msisahau. Until next time, kwa heri, waambieni kwa heri.
Kwaheri, tumwendete, tunawapenda sana.
Tunawapenda. Amen.
Ĩĩ.